Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, kuna hizi dawa ambazo tunaelezea sana kutokana na watu ambao waliungua au waliopata kuungua na maji ya moto au kumwagikiwa maji ya moto au mafuta au chochote kile. Kuna dawa nyingi sana ambazo zinatibia hili jambo. Wengine wanatumia na asali, wengine wanatumia maji na kadhalika. Lakini faida ninakupa hapa ni kwamba kama ikitokezea mtu ameungua na maji ya moto, chai ya moto, akamwagikiwa na mafuta, jambo la kwanza, kama pembeni kuna maji, kamchovye kwenye maji ambayo ni ya baridi. Lakini jambo la pili, kama kuna asali ndipo umpakaze ile asali. Lakini baina ya asali na maji, ipi ambayo ni bora zaidi? Anza maji. Anza maji ni bora sana. Maji ni tiba moja kubwa sana maji. Asali kimpakaza, mara nyingi unaweza kupakaza asali, lakini baadaye moto kaja ukaimuka, yani yale malengelenge akaja yakatoka. Lakini kama utamuwai kwa maji hasa, katika faida ya kwanza ya maji inaenda kupingana na ule moto ambao ndani ya mwili, kisha baada ya hapo humpelekea huyu mtu kumsababishia asipate kutokwa na malengelenge katika mwili wake. Faida ya maji hiyo, sawa. Maji humpelekea mtu asitoke na malengelenge, lakini asali anaweza akatumia afu ule moto ukaja katoka katika mtindo wa malengelenge. Kwa hiyo kuna faida kubwa sana ya maji kwa mtu ambaye aliungua na maji ya moto au mafuta au kumwagikiwa na chai. Tumieni hiyo, ni dawa nzuri sana, itamsaidia huyo mtoto ambaye kaungua na maji ya moto au chai au mafuta ambayo ni ya moto. Hii ni faida ya kwanza nimeelezea, na kuomba usahau kusubscribe.